Uhusiano kati ya Marekani na Iran haukuwa hivi muda wote.
An axis of evil.
Unprecedented crippling sanctions on Iran.
Iran has been a very dangerous player. They're a nation of terror.
انشاءالله به توفیق الهی دشمن رو به زانو در خواهیم آورد.
Marekani na Iran huenda hawakukubaliana juu ya mengi kwa miongo kadhaa, lakini zamani walikuwa washirika.
Iran, because of the great leadership of the Shah, is an island of stability.
Sasa uhusiano kati ya pande hizi mbili uliharibikaje kiasi hicho? Na hilo lina uhusiano gani na kinachoendelea Iran leo? Petroli iligunduliwa kusini magharibi mwa Iran mwanzoni mwa karne ya 20. Hii ilibadilisha kabisa nafasi ya nchi hiyo katika ulingo wa kimataifa na kuanza safari yenye utata kati ya Iran na nchi za Magharibi, hususan Marekani. Kampuni ya Uingereza ambayo baadaye iliitwa BP ilianzisha sekta ya mafuta ya Iran na biashara ilikuwa nzuri. Lakini baada ya muda kulizuka wito mkubwa kutoka kwa raia wa Iran wakitaka udhibiti zaidi wa sekta hiyo.
The problem was there was so much wealth to be gained from the oil that was being extracted that then they could see all of that money just leaving the country. And so it's that history of feeling that this is oil on Iranian territory, under their ground, and they're not getting any of the benefit from it.
Matokeo yake, Uingereza ikiwa imeungwa mkono na Marekani iligomea mafuta ya Iran na kusababisha mauzo nje ya nchi kuporomoka ndani ya miaka 2 iliyofuata. Kisha mwaka 1953 mashirika ya kijasusi ya Marekani na Uingereza yaliandaa mapinduzi dhidi ya serikali yake ili kumng'oa madarakani. Mapinduzi hayo yaliimarisha utawala wa Shah aliyeungwa mkono na nchi za Magharibi, aliyekuwa akijulikana kama mfalme wa Iran, Mohammad Reza Pahlavi. Kwa miaka 26 iliyofuata, akiungwa mkono na Marekani, Shah alijenga miundombinu, alianzisha marekebisho ya ardhi, aliboresha elimu na kuwapa wanawake haki ya kupiga kura. Marekebisho hayo yalichochea kukua kwa uchumi, lakini si kila mtu alinufaika katika hali ya usawa, na baadhi ya viongozi wa dini walihisi kuwa ni tishio kwa maadili ya Kiislamu. Kisha Shah aliongeza udhibiti wa kisiasa katika jamii. Maisha yake ya kifahari na sera zake zinazoungwa mkono na nchi za Magharibi vilisababisha ghasia, mgomo na maandamano makubwa Iran nzima. Na yote haya yalisababisha mapinduzi ya Iran ya mwaka 1979 ambayo yalibadilisha mustakabali wa taifa hilo kabisa. Kiongozi wa kidini Ayatollah Ruhollah Khomeini alirejea kutoka uhamishoni na kuanzisha Jamhuri ya Kiislamu. Hii haikubadilisha Iran pekee bali pia jinsi ilivyoitazama dunia.
ما پیروزیمون وقتی است که دست این اجانب از مملکتمون کوتاه شود.
Mnamo Novemba 1979, kundi la wanafunzi waliodai kuwa walikasirishwa na jinsi Marekani ilivyoitendea Iran walivamia ubalozi wa Marekani mjini Tehran na kuwashikilia mateka wa Marekani kadhaa kwa zaidi ya mwaka mmoja.
When the hostage crisis happens, the relationship fundamentally changes. Iran was no longer a friend and overnight becomes an enemy.
Katika kulipiza kisasi, Marekani ilitekeleza vikwazo vya kiuchumi kwa mara ya kwanza, ikipiga marufuku biashara kati yake na Iran, ikiwemo biashara ya mafuta. Kabla ya mgogoro wa mateka kumalizika, Iraq ilivamia Iran. Kiongozi wa Iraq Saddam Hussein alihisi kutishiwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na aliamini kuwa utawala mpya ulikuwa dhaifu na ungeweza kushindwa haraka. Lakini vita hivyo vilidumu kwa miaka 8 na zaidi ya watu nusu milioni walipoteza maisha. Ingawa katika taarifa rasmi Marekani ilidai kutokuwa na upande wowote, lakini kwa siri Marekani iliisaidia Iraq kwa kutoa msaada wa kifedha, silaha na taarifa za kijasusi. Kuelekea mwisho wa vita hiyo, Tarehe 3 Julai 1988, Marekani iliidungua ndege ya kiraia ya Iran ambayo ilidai iliidhania kuwa ndege ya kivita na kuua watu 290. Baada ya muda, nchini Iran, chuki dhidi ya Marekani na mshirika wake mkuu kikanda, Israel, ilikuwa. Tangu mapinduzi ya 1979, Iran imekataa kuitambua Israel kama taifa. Tangu mapinduzi ya Iran, Iran imekuwa ikijaribu kusambaza itikadi zake na kuongeza ushawishi wake nje ya mipaka yake kwa kuunga mkono mtandao wa makundi yaliyo na silaha. Kadri muda ulivyozidi kwenda, hii ilijumuisha Hamas huko Gaza, Hezbollah Lebanon, Wahuthi nchini Yemen pamoja na wengine nchini Iraq na Syria ambao kwa pamoja wanaitwa mhimili wa upinzani. Jambo hilo pamoja na wasiwasi wa Marekani kwamba Iran ingeweza kuendeleza mpango wa silaha za nyuklia ilichangia zaidi katika kutatiza uhusiano na kusababisha vikwazo zaidi. Iran imekuwa ikirudia mara kwa mara kwamba mpango wake wa nyuklia ni kwa madhumuni ya amani tu. Kulikuwa na jaribio la maridhiano, lakini suluhisho halikupatikana hadi mwaka 2015. Baada ya zaidi muongo mmoja wa mazungumzo, Iran ilisaini makubaliano ya kudhibiti mpango wake wa nyuklia. Kwa upande mwingine, Marekani na wengine walisitisha vikwazo vya kiuchumi na kuruhusu Iran tena kuuza mafuta yake kimataifa. Hayo yote yalibadilika wakati wa muhula wa kwanza wa Rais Trump. Aliiondoa Marekani katika makubaliano hayo na kurejesha tena vikwazo. Mvutano ulizidi kuwa mkubwa chini ya Rais Trump. Uchumi wa Iran ambao tayari ulikuwa umedorora kutokana na vikwazo vya miongo mingi na usimamizi mbovu ulizidi kuwa mbaya. Mnamo mwaka 2019, Marekani iliishutumu Iran kwa kushambulia matenki ya mafuta na pia kwa kushambulia ndege zisizo na rubani, yani droni, katika eneo hilo. Kisha mwaka 2020, kamanda mkuu wa jeshi la Iran, Jenerali Qasem Soleimani, aliuawa na shambulio la ndege isiyo na rubani ya Marekani nchini Iraq. Rais Trump alisema kwamba Soleimani alihusika na mashambulizi dhidi ya Wamarekani katika eneo hilo. Mnamo Oktoba 7, 2023, Hamas ilifanya shambulio dhidi ya Israel ambalo lilikuwa mwanzo wa zaidi ya miaka miwili ya vita katika ukanda wa Gaza. Iran ilikanusha kuhusika, lakini iliunga mkono vitendo vya Hamas wazi wazi. Israel ilijibu kwa mashambulio makali huko Gaza dhidi ya Hamas pamoja na washirika wengine wa Iran na mawakala wake katika eneo hilo. Mnamo Juni 2025, chombo cha Umoja wa Mataifa kinachosimamia masuala ya nyuklia kilisema kuwa Iran ilikiuka wajibu wake chini ya mkataba wa kuzuia kusambaza silaha za nyuklia. Iran imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba haijawahi kutafuta kuendeleza silaha za nyuklia. Israel ilitekeleza msururu wa mashambulizi dhidi ya Iran na hii ilisababisha vita ya siku 12 kati ya nchi hizo mbili. Hii ilimalizika baada ya Marekani kushiriki moja kwa moja ikiwa ni pamoja na mashambulio ya anga dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat.
Mnamo Septemba 2025, Umoja wa Mataifa uliiwekea tena vikwazo vingi vilivyokuwa vimeondolewa mwaka 2015 kutokana na ongezeko la shughuli za nyuklia za Iran. Uchumi ulizidi kuwa mbaya sana. Mfumuko wa bei za vyakula uliongezeka kwa asilimia 70 na kisha kutokana na vikwazo, sarafu ya Iran iliporomoka. Hii ilimaanisha kuwa bidhaa zote zilizoagizwa kutoka nje kama vile mafuta ya kupikia, ngano na dawa zilipanda bei ndani ya muda mfupi. Wauzaji na wafanyabiashara mjini Tehran walianza maandamano kutokana na bei hizi za juu mwishoni mwa mwezi Disemba. Maandamano yalikuwa kwa haraka na kusambaa kote nchini. Kulikuwa na wito mkubwa wa mabadiliko ya kisiasa huku umati wa watu ukipiga kelele za kumpinga kiongozi mkuu Khamenei. Wengine wanataka kurudi kwa mtoto wa Shah wa zamani aliyekimbilia uhamishoni, Reza Pahlavi.
Utawala umekandamiza waandamanaji na maelfu wameuawa. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kuunga mkono waandamanaji na kuuonya utawala huo dhidi ya ukatili.
ما رئیس جمهور آمریکا رو مجرم می‌دانیم، هم به خاطر تلفات، هم به خاطر خسارات، هم به خاطر تهمتی که به ملت ایران زد.
Baadhi ya wapinzani wa Iran, ikiwa ni pamoja na mtoto wa Shah wa zamani aliyekimbilia uhamishoni, wanaonyesha kukubaliana na msaada wa Rais Trump kwa waandamanaji. Lakini pia hali si shwari. Kuna wasiwasi mkubwa zaidi kuhusu athari za kuongezeka kwa mzozo.